Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana, mimi naitwa Lisike na as always unajua mimi nakuleteaga zile updates ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii, na siku ya leo pia kuna hii kama unavyoona kwenye picha hapo, huyo ni msanii Nuh Mziwanda. Tunafahamu ni msanii wa Bongo Flava na amekuwa akifanya mziki kwa muda mrefu sasa hivi. Hii ni picha ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Nuh Mziwanda yupo kwenye vazi la kike ili akiwa amevaa zake hili vazi la kike, lakini pia ameshikilia handbag ya kike, na kama unavyoona pia amevaa high heels, tunasema ni viatu vikubwa vile viatu virefu vya wanawake. Bila kusahau kuna kama kikuku fulani hivi kakivaa hapo kwenye mguu wake. Sasa hii yote ni promotion ya kazi yake mpya ambayo ni EP. Umeona wasanii wengi sasa hivi wanatoa EP, wanaachia EP. Tunajua juzi kati tulikuwa na tumetoka kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso, na sasa hivi ni EP ambayo inafanya vizuri sana. Sasa hivi wasanii wamekuwa ni kama wamejenjaruka, wanatoa sana more music watu waweze kusikiliza, lakini kama namna ya uwasilishaji wao umekuwa ni wa tofauti tofauti. Kwa Mbosso hatukuona trending ama kiki za aina yoyote, kwa sababu labda Mbosso yupo katika record label ambayo ina watu ambao wana support mziki, so inaweza kuwa ni easy sana kwa yeye kuachia kazi yake bila kutengeneza kiki ama stories nyingi. Mziki ndio unaoongea. Lakini kwa Nuh Mziwanda kama imekuwa tofauti sana, kwa sababu unavyomuona hapo kwenye hii ni picha ambayo inaonyesha kabisa kama Nuh hivi amegeuka kuwa msichana kwa kuvaa hizi nguo za kike. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: "Let's go, Wonders EP is out all over the platform, all over the world. Enjoy the big music, trust me, hautojutia. Wonder EP featuring Billnass, Maua Sama, Young Lunya, Mayunga na Vanilla Music. Imeproduciwa na the Mix Killer. I mean, ameproduce pia I Am Vim, Paul Maker, Gachi Beat, Tudi Thomas na Billionaire Music pamoja na Speso. So hii ni EP ya kwake Nuh Mziwanda, lakini kama amekuja na trending ama kiki ambayo haijawapendeza watu wengi, kwa sababu ukiangalia comment pia za hii picha watu wameonekana kama kumtukana sana Nuh Mziwanda kwamba vipi mzee, mbona kama unaanza kubadilika tena, hatuja kutegemea au hatujawahi kukuzoea katika hizi pigo, lakini umeleta utofauti ambao watu pia umewashangaza. Watu wengine wanasema kwamba jamaa kama ana promote vitu ambavyo ni havipendezi kwenye jamii, kwa sababu sio tu leo na siku tatu zilizopita pia aliweza kuposti amevaa sketi ya kidada by the way, akiwa amevalia pia kikoti fulani cha kidada. So hii ni kama muendelezo wa kile kitu ambacho alikianzisha. Wiki iliyopita pia Nuh Mziwanda alionekana katika kigauni fulani hivi, japokuwa watu wakichukulia serious sana, lakini baada ya hii picha watu wamekuja juu na kusema kwamba aache hizi vitu bwana, mziki sio mgumu kiasi hicho, anaweza akafanya vitu vingine na mziki wake ukaenda. So unaona maoni gani kuhusiana na hii picha ya Nuh Mziwanda? Unahisi anachokifanya ni sahihi kwa promotion yeye kama msanii wa kiume ama anazingua? Dondosha komenti yako hapo. Mimi naitwa Lee Siki, usisahau kutufollow pale Instagram kama Bongo Plus TV, subscribe na turn on notification kwenye YouTube channel yetu Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lee Siki, unaweza kunifollow pia kupitia Instagram, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time.